Sio kila video ya ramani ambayo tutakuwa tukielezea hapa tutaanza na maneno makali, kwa sababu kuna baadhi ya ramani tunapokuwa tunazileta hapa hazihitaji maneno makali kutokana na watu ambao watatakiwa kuzijenga hizo, sio watu wanataka kufokewa fokewa. Sasa hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala na ni jengo la maana sana, zuri kimuonekano, zuri kimpangilio. Kila kitu hapa kipo kwa namna yake na kina sababu ya kuwa hivyo ambavyo kilivyo sasa. Sasa hapa naomba twende pamoja kuhakikisha kwamba kila kitu ninachokizungumza hapa unapata kukielewa vizuri. Hili jengo lina jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni self self, lakini kuna choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Upana wa hili jengo ni mita 13 kwa mita 14. Jumla ya idadi ya tofali zinazotumika hapa kwa tofali za blocks ni tofali 3500, lakini pia bati 160 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 300 kamili. Sawa, juu ya mwinuko wa bati imeinuka vipi na nini, hivyo vipo kwenye ramani kamili. Kwa hiyo tukisha kupatia ramani kamili utakuja kuviona vyote hapo kwenye maelezo yatakayokuwa yanahusiana na swala la upauaji, kwa sababu ramani haionyeshi tu msingi na vitu vingine kama vinaonekana hapo, mpaka vipimo vya madirisha, milango, openings zote. Lakini pia itakuonyesha pia material ambayo inatumika kuandaa hivyo vitu, lakini pia itakuonyesha ukubwa wa jengo nje na ndani, itakuonyesha site plan, kwa maana hata shimo la choo litakaa upande gani. Sio kila sehemu utatakiwa kuchimba shimo la choo, hili nalo ni somo la siku nyingine. Idadi ya material ambayo nimekutajia hapo nafikiri umeweza kuyaelewa vizuri sana, lakini kama utatumia tofali za kuchoma hapo zitaenda tofali 12,000 peke yake. Najua hapo unaelewa kwa nini nakwambia tofali 12,000, ni kwa sababu tofali hizo zitatumika kwenye ujenzi wa boma peke yake, sizo zitakazotumika pia kuandaa msingi, kwa sababu tofali zitakazotumika kuandaa msingi zitategemeana sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unapatikana kwenye kiwanja chako, na sio wote huwa wanaandaa msingi kwa kutumia tofali. Kwa hiyo wale ambao watakaoandaa kwa kutumia tofali, muonekano wa hili jengo ndo kama ambavyo unaweza kuliona hapa, ni zuri la kisasa na lina kila kitu ndani. Kumbuka nyumba sio tu uishi, lakini unaishi katika nyumba gani, na sio tu unaishi katika nyumba gani yenye mpangilio upi. Kuna baadhi ya nyumba mgeni anapoingia tu atamuona mwenye nyumba anatokea chumba kile. Kwa hiyo sometimes inakuwa hata mtu akipangilia kufanya jambo baya anaweza akalitimiza kwa wakati. Sasa hili ni kitendawili kwa mtu atakayeingia katika hili jengo, kwa sababu itafikia hatua tu hata sebule ataitafuta kwa tochi. Sasa kama ikifikia hatua hata sebule itaitafuta kwa tochi, basi ujue jengo hilo ni salama sana. Kama itatokea mtu atafikiria kufanya jambo baya, wewe ambaye upo ndani ya nyumba hiyo hapo, inaweza ikakuia urahisi sana, au ikakupa urahisi kuweza kuepuka shambulio hilo, au kuweza kuepuka jambo hilo baya, au hata kumdhibiti mtu huyo ambaye anakuwa amepanga kufanya jambo baya katika jengo lako. Hili jengo lina veranda mbili, mbele ya jengo na nyuma ya jengo. Veranda ya nyuma ya jengo imekuwa supported katika upande wa jiko. Kwa hiyo wale wanaokuwa wanaandaa chakula hatutategemea kuwaona wakipitapita jikoni. Yep, wakipitapita sebuleni inamaanisha sawa, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba watu wanaoandaa chakula, mama anaandaa chakula atapita na vyombo sebuleni kwenda kuviosha nje, atavirudisha ndani na bla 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 bla. Kwa hiyo hivyo vitu hatutaviona katika hili jengo, na ni jengo maalum zaidi. Kumbuka jengo lina vyumba self na chumba master, sio kitoto, hadhi yake ni kubwa sana, na utofauti wa self na master bedroom unadhihirika na unaonekana vizuri sana kwenye hili jengo, kwa sababu chumba chetu ambacho ni master kipo na chumba kingine maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo, tunasemaga ni dressing room. Lakini katika self hakuna dressing room, kwa maana ni chumba tu chenye choo ndani. Hiyo ndio tofauti kati ya self bedroom na master bedroom. Japo master bedroom inaweza ikawa na kitu kingine cha ziada, kwa sababu master zingine zinakuwa kubwa na zinakuwa mpaka na sebule ndani yake. Kwa hiyo master sio lazima tu iwe na dressing room, inaweza ikawa na zaidi. Sawa, ila self ni chumba chenye choo ndani peke yake, hakuna kingine cha ziada tofauti na hicho ambacho nimeweza kukimention hapo. Karibuni sana.